Utakuta ya kwamba anapoandika Paulo anasema ya kwamba nyakati za mwisho itakuwa nyakati ngumu. Na hapa huyu anayeongea, tukiongea habari yake sahihi, ni miaka 2020 na ilipita, ndio alisema nyakati za mwisho itakuwa nyakati ngumu, hali itakuwa ngumu. Mimi na wewe tunaishi leo. Je, tunaweza kusema ya kwamba hali inakuwa rahisi? Hali iko ngumu kila mahali ulimwenguni, binadamu wanalia ya rangi yote, wazungu, weusi. Unajua, tukikaa katika sehemu hii ya Afrika na tukijiona watu weusi, tunafikiria kwamba wale kwa sababu ni wazungu wanaishi maisha mazuri. Nilishangaa nikiangalia hata iko kwa mtandao, ukiangalia wana makao, wanalala nje, wengi wao umaskini umewapiga, matatizo yamewapiga. Unashangaa mtu Marekani analala nje chini ya daraja na ni mzungu, amezaliwa hapo, amelelewa hapo, lakini maisha yamemshinda. Hali ni ngumu kila mahali. Na tunapokuja katika bara la Afrika, njoo usiseme leo hii kila mtu analalamika, bei ya bidhaa imepanda, mambo yamekwenda namna hii. Lakini hiyo ndio inaonesha kuna Mungu. Alitabiri katika vinywa vya manabii miaka mingi zilizopita ya kwamba kutakuja na wakati itakuwa wakati mgumu. Nani atasaidika wakati huo? Ni yule atajua ya kwamba yule anayesababisha mazingira ibadilike, hali ibadilike, huyu tu ndio ana uwezo ya kulinda na kuleta usalama. Ndio maana unakuta ninaposema jioni leo ninakueleza ya kwamba ni habari njema hiyo. Kama wewe utaamua jioni leo kuegemea upande wake, utashangaa kila anaweza akakutendea, jinsi anaweza akanyosha na kuweka sawa maisha yako. Kwa sababu mwanadamu chini ya jua kuna vitu vingi tu hatuwezi tukafanya, lakini kuna vile tunaweza kufanya. Ni kama umeamuka asubuhi ya leo, umechagua ni nguo gani utavaa kwa sababu uko nazo katika nyumba yako. Umeamua ya kwamba ni kiatu gani utavaa. Hizo ni vitu unaweza kuamua. Lakini akaonesha ya kwamba yeye ni Mungu, akaweka vitu vile hauwezi ukachagua. Hauwezi ukachagua siku yako ya kuzaliwa. Nani hapa ataniambia alichagua siku ya kuzaliwa? Nani alipewa fursa ya kuchagua mahala atazaliwa? Hakuna. Ni vitu hatuchagui. Unashtukia tu umezaliwa Mkikuyu. Nyumba umezaliwa inakuwa tu akelele yumwega kikwega, hiyo tu. Umeshtukia umezaliwa tu Mjaluo, mabe mabe, hivyo tu unakwenda. Haukuchagua. Ni vitu hauchagui. Hauchagui baba yako, hauchagui mama yako. Unajikuta tumezaliwa hapo, hali utapata ndio hiyo, utapambana nayo. Ndio hapo ninasema heshimu Mungu. Mwangalie jirani yako, mwambie heshimu Mungu. Hatuchagui. Ndio nakuta watu wengi, wengine wanaringa, wanajiona kama wako bora zaidi. Unajua, kama Mungu angetupa kila moja na nafasi ya kuchagua, wewe unafikiria kabisa ningechagua kuzaliwa mahali nilizaliwa? Yaani ningeipangilia kabisa, nasema Mungu hapana pale, mimi nataka nizaliwe kule. Lakini hakuna choice. Unazaliwa ukikuta baba yako anakwenda namna hiyo, ndio hivyo, huyu ndio baba yako. Utakuta umezaliwa na baba kichwa imeruka, anatembea kama sungura, huyu ndio baba yako. Hauna choice. Kuna vitu hatuwezi tukachagua kwa maisha. Mama ni huyo, hauwezi ukachagua. Hauwezi ukachagua siku ya kufa kwako. Nani anaweza kachagua? Nani atasema ya kwamba mimi nataka kufa asubuhi? Nani anaweza kasema ya kwamba mimi nataka kufa nikifika miaka 100? Hakuna. Tunaweza tukaenda tu hivi, tunalala, tunashtuka, wanakuambia fulani ameondoka. So, si tulikuwa naye jana? Ndio hivyo, amekwenda. Kwa sababu hizo kuja duniani na kuondoka haiko uamuzi wako. Kuna yule amefanya hivyo.
Ya kwamba kiumbe kije duniani kiishi kwa miaka yeye ameamua, na halafu baada ya hapo kinaondoka, kwa sababu hivyo ndio utaratibu ameweka, ya kwamba chochote kimetoka kwa mavumbi kitarudi kwa mavumbi. Alafu unakuta wanadamu wengine wanaringa. Tunamwambia heshimu Mungu, weka maisha yako sawa, enda kwanza. Vijana ndio wanasumbua, yaani ni kama ako kwa competition, sijui competition gani. Wewe mwenyewe inashangaza, uko na girlfriend 7, yaani hata wewe mwenyewe nashangaa. So una compete na nani? Na diploma utapewa wapi? Kwa sababu katika hiyo issue hakuna diploma. Lakini utakuta tu jamaa anaringa, anasema wakati uko na meno finja mifupa. Utakutana na mfupa ingine itakung'oa meno yote. Hakuna baki mabwede kabisa, hakuna meno. Na tukikwambia kuja kwa Mungu unasema hapana, unajua time bado mimi niko bwana. Hii mambo ya Mungu nitafanya. Hapana, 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 mimi sitaki Mungu. Kwani ukiniona unaona kabisa nimechanganyikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini unajua katika ulimwengu tunaoishi kuna watu walijaribu mambo hayo na ikawashinda. Kila wakati ninapoongea na wanadamu kwa sababu maswala kama hayo, huwa siepuki habari ya Suleiman. Kwa sababu hao ni wanadamu walipenda starehe. Hayo ni miongoni mwa wanadamu walipenda raha, alafu waliona yale yote wanadamu wengine wote hawangeweza kuona, kwa sababu Mungu alipoinua Suleiman alimwambia kwamba ninaweka kiwango, hakuna mwanadamu mbele yako atakifikia, na hakuna yule atakuja nyuma yako ataifikia. Wewe ndio mwisho, utavunja rekodi zote. Na ukweli binadamu wamezaliwa chini ya jua, tunaita multi-billionaires, lakini hawana maisha kama ya Suleiman. Kitabu cha Mambo ya Nyakati inanishangaza. Mambo ya Nyakati inasema ya kwamba huyu mtu aliishi kwa fahari inayoshangaza. Mwana wa Daudi aliishi jinsi tungetamani, lakini hauwezo kafika. Mtu mzima anavaa nguo kwa masaa matatu manne, na ni nguo mpya. Yaani wanashona nguo, kitambaa safi mpya. Akiamuka asubuhi, akitoka bafuni, hiyo ndio nguo anavaa. Ikifika saa 6 anataka kwenda kupumzika. Muulize jirani yako, wewe unachukua nap? Kwanza atajua habari yake. Ikifika saa 6 ili apumzike angalau masaa 2, kwa sababu ako na kila kitu. Mchana lazima awe na masaa 2 ya kupumzika, kulala, alafu aamuke aendelee na maisha. Kila kitu iko. Anatoa nguo alivaa asubuhi, ikifika mchana anaondoa hiyo nguo, anavaa pajama na aende kulala. Muulize jana, uona kana pajama? Anavaa pajama anaenda kulala. Anapoamuka akiondoa hiyo pajama, anaingia bafuni, anavaa nguo mpya hajawahi valiwa tena. Huyu mtu hajavaa nguo mara mbili. Lakini wewe ile nguo ulinunua lini? Na unakazana na kuiosha tu. Tunamwambia muamini Mungu, unaringa tu. Mambo ya Mungu, unajua mambo ya Mungu. Mimi maisha yangu mniache na maisha yangu. Unajua maisha yangu nisitaki kuingiliwa. Nani anakuingilia? Watu nataka kukwambia vya muhimu ni vya maana. Aliishi katika fahari, hauwezi ukaeleza Suleiman. Alafu chakula ndio usiseme. Biblia inasema ya kwamba alikuwa anachinja ng'ombe 120 kwa siku, kondoo 250 kwa siku, njiwa 100 kwa siku. Hiyo ni chakula ya siku moja. Nyumba yake na wafanyakazi na watu wote wa kule kwa siku moja. Yaani ilikuwa ni kama sherehe. Alafu Suleiman akitaka muziki, akitoka saa 9 anakwenda kupumzika katika bustani yake, walikuwa naita live band. Sio hiyo wewe uko na tuma CD siku hizi, hata uko na simu umeweka vitu kwa masikio, dum dum dum, unapiga. Achana na hiyo.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Huyu jamaa alikuwa mkali. Yaani ana kikao analeta live bands, miziki inapigwa ya chini chini. Yaani wanaume wako hapo wanakazana, wanapiga kita ya pole pole. Halafu Suleiman yuko, na unajua hiyo wakati hakukuwa na feni. Na huko kule walikuwa joto ni kali. Wametengeneza vitu kubwa sana. Jamaa ameshika tu, anafanya kipepeo, anapulizia Suleiman apate hewa. Alafu akaamua kuoa sasa. Ndio nafika kwako kijana sasa. Jamaa kaamua kuoa. Yaani jamaa kavunja record. Alioa wanawake 1000. Yaani bustani ya wanawake. Warefu, wafupi, wembamba, wanene. Wale macho yamekaa kama Majapanese, wale wako na madimples, wale wako na mianya kwa meno, wale wanatembea mpaka unasikia dunia inasema tuko, inalila tum tum tum, wale wanaenda mbio kama sungura. Yaani design yote. Yaani Suleiman akiwa anafanya harusi, alifanya harusi 700 halali. Harusi 700. Sijui kama alikuwa anajua majina yao. Hata we mwenyewe 700 utajua majina yao kweli? Wanawake 700 harusi halali. Alafu akaongeza concubine, yani mpango wa kando 300, 300. Huyu ni mwanaume, nimemvulia kofia huyu. Hapana, huyu ni mwanaume. 300 kujumlisha wote 1000. Sasa wewe uko hapa, mke wako unamwacha hapa hana chakula. Wanasikia wewe uko umoja, una moja unafanya nini? Mmoja unafanya ni chakula hapa hakuna, wewe uko umoja. Wakikuuliza wewe msiingilie maisha yangu. Hiyo ndio maisha gani hiyo? Si unajisumbua tu. Unajitesa bure. Yaani lakini jamaa, wacha tufikirie. Huyu mwanaume alikuwa na wanawake 1000. Imagine. Wewe na mimi tunajua kupiga hesabu. Kwa mwaka mmoja tuko na siku 365. Na Suleiman akisema mimi ni mwanaume mstaarabu, nimpe mke wangu siku yake moja ili atembee kwa nyumba ya kila mke wake, anahitaji miaka 3. Sasa hiyo umeelewa sasa hiyo. Anahitaji 3 years. Sasa wewe unafikiria yule mwanamke Suleiman alienda kwake last year but one, atakaa tu anasema nangojea Suleiman. Suleiman akaona ni ubatili. Huko naenda mbele, huko nyuma ninaibiwa. Ni ubatili na kufukuza upepo. Mwangalie jirani yako, changamuka bwana. Maana yake hauna haja kuringa, kwa sababu akili yako inaweza kukusumbua na kuhangaika hapa na pale, lakini matokeo yake hautatosheka, kwa sababu hakuna kutosheka katika vitu vile viko duniani, chochote kile. Saa zingine kama hauna gari, unafikiria kwamba ukinunua gari utatosheka. Ukinunua gari basi hapo unaanza kujua makanika na inaanza kukuomba service, unaanza kupata pancha katikati ya barabara, yaani inaanza kukula hela tena, inaanza kukuvuruga akili na unakuta kwamba hujatosheka. Mwingine anasema ya kwamba basi sasa hivi jinsi nafikiria mimi nikipata hela tu nikitajirika nitatosheka. Kama kutajirika ni kutosheka, tungeteseka dunia hii. Mbona wameshatajirika lakini wanaiba tu mpaka na wanapora na kaplot umeweka hapo kadogo, tena unaona tajiri anakuja hapo tayari anataka kuiba. Yaani unashindwa kuelewa kwa sababu haitosheki. Hata wewe jinsi unaniangalia na kunisikiliza sasa hivi, wewe unafikiria hata wewe unatosheka? Hakuna mtu anatosheka dunia hii. Ili utosheke lazima upate Mungu. Sasa hata saa hii kwa mikono yako nikuwekee 100K, utasikia excitement. Utasema hii, asante sana, Mungu akubariki. Hey, hey, hey. Nasikia vizuri. Ukirudi nyumbani unasema kama angenipa 200 hivi.
Nipa 200 hivi. Na nikikupa 200 utakaa tena, utakaa unasema kama angenipa 300 hivi. Najua hivyo unakuta ya kwamba kuna kutosheka. Kwa sababu pengo iko katika moyo wako. Kuna mmoja tu anaweza kaijaza. Huyu anaitwa Yesu Kristo. Hakuna kitu kingine kinaiweza kujaza pengo hiyo. Unaweza ukabadilisha kila kitu. Wewe angalia madada zetu sisi wanahangaika. Mungu amewaumba. Ameweka hii ya macho hapa. Lakini wanaenda saluni wanaingoa yote. Wanachora. Tena siku hizi wanachora nyingine sijui iko permanent. Mungu amewapa nywele tu nzuri. Badala waiunde wakaitoa yote, afu wakachukua nywele nyingine ya jamaa sijui mwanamke sijui kutoka China, sijui kutoka India, sijui kutoka wapi, alafu anaweka, anasuka. Na wengine nawapendeza ndio hata hivyo, lakini wengine wanakuwa kama mzimu. Na unaona mtu, unaona dada, unajua sasa wewe hauelewi. Wazungu anaenda kupampi hii midomo ndio ifure, na wewe Mungu akakupa midomo mizuri, zimeshafura tayari natural, lakini utakuta dada hataki, anaenda kuchukua sijui mirangi zingine, sijui ya green, sijui ya blue. Ai. Sasa unajiuliza ni nini unatafuta? Alafu ndio akiambiwa hata unajua Mungu atusaidie. Hata kama ameweka vinyele vya blue na macho amepaka sijui red, na umwambie you are smart. Yaani anataka tuseme you are smart hata kama anaonekana kama mzimu. Na utafanya yale yote hautatosheka. Kwa sababu hizi vitu vyote tunavyoviona, hizo vitu vyote tunaweza kufanya, haviwezi katoshelesha. Kuna mmoja nimeleta habari yake, anaitwa Yesu Kristo. Huyu ndio akiingia katika moyo wako, anaziba pengo hiyo, anaondoa kiu hiyo. Ndio maana unakuta siku moja amesimama katika sherehe ya mahema, ya kwamba Wayahudi walikuwa wanateremka wote Yerusalemu kuabudu. Wamekwenda katika sherehe hiyo kwa sababu tayari alikuwa anatafutwa ashikwe. Biblia inasema ya kwamba kaenda kwa hiyo sherehe kwa kujificha. Siku ya tatu akatokea, akaongea, akapotea. Siku ya mwisho ya sherehe akasimama. Wayahudi walikuwa wameshajua ya kwamba huyu bwana ako kwenye sherehe, lazima atafutwe, ashikwe. Na hapo ndio yeye ametokea. Anapasa sauti, anasema ya kwamba yule ako na kiu na aje kwangu akunywe. Ile maji nitakayokupa itaondoa kiu, na mito ya maji ya uzima itatoka ndani yako. Wakati anapoongea ya kwamba, shangilia vizuri kasi kama unataka kushangilia basi. Wakati anasema maneno haya, wale walikuwa wanamsikiliza mkutano mkubwa wanazubazubaa, ni nini inaendelea? Kumbe hiyo jeshi ilikuja hapo, wamesimama wakasikia maneno hayo, wenyewe wakakata kauli, huyu hatuwezi tukamshika. Wakarudi kwa wakubwa zao, wakawauliza, Yesu yuko wapi? Yesu Kristo tuliwatuma mumshike, yuko wapi? Wakajibu wakasema, hakuna mtu tumewahi kusikia anaongea kama huyu mwanadamu. Mimi ninakupa ujasiri na uhakika 100% siku ya leo ya kwamba huyu mwanaume anaitwa Yesu Kristo, ukimkubali maishani mwako atakuondolea kiu ya hiyo vitu vyote vinaokusumbua. Angalia jinsi unalala. Wengi hapa wanalala na stress, wanaamka na stress. Wengine wakifika katikati ya usiku usingizi haukuna, imetoweka kwa sababu mawazo ni mengi. Anakaa mpaka saa 8, saa 9, unatafuta nini? Eti usingizi imekimbia. Ukiuliza kwa nini? Kwa sababu anapanga na kupangua. Anapanga na kupangua. Amepanga kukimbia hiyo ndoa, amepanga kurudi, ameshapanga na kupangua.
Unaamuka haujalala vizuri, kichwa inakuuma siku mzima, alafu naanza kutafuta tena matembe ukunywe, sijui Panadol, sijui Hedex, sijui nini, ndio iondoe maumivu. Unahisi ya kwamba ukifanya hivyo.